Kwenye zulia jekundu la tuzo za Iringa Finest Award mwaka 2019, leo ilikuwa ni kilele, tumeweza kuwajua wale washindi, wale mabalozi ambao hivyo tutaweza kutangaza Iringa mpaka kwenye level za kimataifa zaidi. Tupo na mshindi wa tuzo ya mtangazaji bora vipindi vya Serious kwa mwaka 2019 mwaka 2020 kutoka Nuru FM, anaitwa Godfrey Mengele. Mambo vipi?
Bwana poa na be.
Kwa mara ya kwanza kabisa hivi leo umechukua tuzo. Hivi kwanza hivi umejisikiaje? Hivi una furaha kiasi gani?
Bwana, na furaha sana yani, sijui nisemaje, lakini na furaha sana yani, sikutegemea. Unajua kategori yangu ilikuwa ni na watu ambao unasimama nao unasema kweli nimesimama na kwenye kategori ya watu ambao wana uwezo kuliko hata wangu, inawezekana sometimes, lakini nashukuru Mungu kwa kuweza kufanikiwa kuwa mshindi wa the best presenter serious program.
Ulikuwa kwenye category penye watu ambao wana uwezo mkubwa na baadhi yao washaishinda tuzo vipindi vya nyuma. Sehemu gani ambapo ulikuwa unapata hofu zaidi?
Siwezi kusema sehemu nilikuwa napata hofu kwa sababu kila mmoja na uwezo wake, sawa eh? Lakini hofu sometimes inawezekana ipo pia, lakini niko najipa moyo kwamba yes I can, naweza. Na ndio maana nikaa nazidi kuhamasisha zaidi kwa watu ambao walikuwa hawajawahi kunipigia kura na wengine nini, kumhamasisha mtu kunipigia kura. Mimi na mtaji kwanza wa radio, kwa hiyo pia hata kupitia radio pia nilikuwa nazidi kuhamasisha watu ambao wana smartphone wana nini waendelee kunipigia kura. Kwa hiyo nilikuwa napata ugumu sometimes. Unajua mtu unaweza kuwa unamuelekeza afu ajui namna gani ya kupigia kura. Anaweza akafika tu kwenye kitufe pale akabofya, asishuke kushini kwenye kuvote, akaishia hapo akasema nimesha kupigia kura. Kwa hiyo sasa kwanza tena kumuelekeza mtu mara mbili mara tatu, anaona mbona mshikaji kama anazingua hivi. Kwa hiyo ugumu ulikuwa kwa upande tu wa kumuelekeza mtu ni jinsi gani ya kuweza kupigia kura na kunifanya niwe mshindi.
Hivyo of course hivyo unawakilisha Nuru FM. Nuru FM leo tumeona pia kwa mtangazaji bora hivi Entertainment kutoka hivi kwenye kituo chako kama msimamizi mkuu wa vipindi ameweza kuchukua tuzo pia kama radio, kwa hatua ambayo hivi umefikia pia unaweza vikazungumziaje?
Kama radio sisi naweza kusema kwamba tuna ile ya kufundishana. Yaani si kwamba kila mtu wewe unaweza tu peke yako, hapana. Unaamini kwamba hata mtu mwingine pia ambaye hawezi naye anaweza. Kwa hiyo naweza kusema kwa kuchukua Best Presenter Entertainment lakini pia Best Presenter Serious Program kutoka kituo kimoja, hii ni chachu kwamba si kwamba redio nyingine tu ndo anaweza lakini Nuru hawezi. Hapana, hata sisi pia tunaweza, na ndio maana tumeweza kufanya na tumeweza kufikia hatua nzuri.
Tuzo hivi za Iringa Finest Award hivi ndio hizi hapa. Una mapendekezo gani hivi kwa msimu ujao?
Mapendekezo kwa msimu ujao kwa waandaaji sasa hapa labda niweze kusemea kwamba waweze kuangalia mapungufu yaliyojitokeza kwa upande wa mwaka jana. Inawezekana kwa mwaka huu wameweza kuyatatua, lakini si yote. Sawa, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana. Unapokuwa unamzungumzia mwandishi wa habari, mtangazaji, mdadisi pia anadadisi vitu vingi. Mimi nimedadisi na nimeshajua tatizo liko sehemu gani. Ndio maana hata wahusika nilikuwa nawaambia sometimes kwamba kwa nini watu mnawaweka afu nakuja najitoa? Kwa nini mtu akiwekwa yani asiende mwenyewe moja kwa moja kwamba nimeridhia kuwepo kwenye hii category. Sawa? Kwa hiyo kwa waandaaji sasa ni kwamba angalieni mapungufu ambayo yanajitokeza. Msikae ndani tu nyinyi kama nyinyi mkaona kwamba tuko sawa. Hapana. Rudini kwa hawa nominees ambao mnawaweka waweze kutoa maoni yao kwamba mrekebishe sehemu gani, sehemu gani mnakwama ili muweze kuboresha zaidi, hata kwa tuzo ambazo zinakuja nyingine basi muweze kufanya vizuri kwa upande wa waandaaji sasa.
Bwana Fresh, hebu tu dedicate tuzo inaenda kwa nani?
Bwana, hii tuzo bwana inaenda kwanza kwa kituo changu cha kazi Kwa kituo cha kazi, lakini pili kwa fans wangu. Siwezi kuwasahau. Siwezi kuwasahau hata kidogo kwa sababu wao ndio wamesababisha mimi leo hii kuwa best presenter serious program. Kwa hiyo kwanza kituo, pili kwa upande wa fans wangu, tatu kwa familia yangu, kwanza mke wangu na bado changa kabisa, mama yangu mzazi, support yao pia familia nimeiona.
Bado changa kabisa.
Asante.
Shukrani sana.
Bwana, poa poa.